Kama vile mahizbi. Mahizbi wakiambiwa haki, kitu cha kuwaudhi kikubwa kabisa, mmewaita mahizbi. Si nyinyi mahizbi? Sasa mtaki kufuata haki mtakuwa nani? Ikiwa hutaki kufuata manhaju salaf, mfumo wa salafu salih, wewe ni hizbi, upende ukatae. Hata kama huna pote, una pote la kivyako vyako yani. Wewe pia waitwa hizbi. Kila aliyekhalifu hii njia haki aitwa hizbi. Kama vile Allah alivyowaita maadui wa mitume ulaikal ahzab, na walikuwa hawana chairman wala vice chairman wala hawana treasurer, na waliitwa nani? Ahzab. Kama vile Makureish walipoungana na wengineo katika kumpinga Mtume sallam, ikaitwa ghazwatu al-ahzab, makundi yani ya batil, sababu walikuwa kwenye batil. Na wewe waelekeza watu katika jambo ambalo liko katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam tumeelekezwa katika kuwapenda waliomkufuru Allah na mtume wake? Lakini pamoja na hayo yote, utapata wengi katika watu wameingia katika janga kama hili bila kujijua, na wengine kwa kujijua, bali wengine wakafikia mpaka kuwaadhimisha. Na hii imeendelea mpaka kuna mmoja hizbi yuwapenda sana kusema maneno haya, sisi tunkaa kazi kuwaapiza tu na kuwalaani wale makafiri. Alhamdulillah, mmoja sema alhamdulillah, Allah hazisikizi dua zao, angeliwaangamiza hata magari pia tungelikuwa hatuna. Mpo haya maneno ndani yake kuna nifaq, wal iyadhu wallahi, kuna nifaq. Nyinyi wenyewe hamkujua kama mna mafuta, mwatembea tu katika ardhi ya mji mpaka wankuja wao wankuambia kuna mafuta hapa. Mwarabu amekaa hajui lolote kama kuna mafuta chini yake. Sisi tumekaa hatuwezi kuvumbua chochote. Yani amefanya Waislamu maguta, mijitu mizezeta kama wanavyoita, hawajielewi, yani makafiri tu, kila kitu makafiri. Ndio pale jamaa atoka kwenye nchi za kikafiri, akirudi mtu atoa khutba silsila. Haya ndio niliyosoma Umarekani, eti ampata faida kubwa kwenda Umarekani. Akazungumza mambo ya kuadhimisha kufar katika dunia waliokuwa nayo na kuwasifu. Wao wenyewe hawako radhi na hayo maisha wanaoishi, waje kutuambia nini wewe? Yani ili tuwapende tuwaone ni watu wameendelea na nini na kadha. Wako wapi leo? Mbona wazungumzi watu hao? Corona imeleta habari jamaa, kweli kimya. Huwasikii hawa wanazungumza maneno nifaq kama haya. Mtu afanye istihza, kazi yenu Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada, nini, alafu afanye mzaha. Kazi mwataka watu wafe tu nyinyi. Nyinyi mwanunua silaha kwao, nyinyi mwauana, kisha mkiwao wakiwavamia mwaomba dua. Wewe hujui kama dua ni katika silaha, silaha ya mu'min. Si Mtume sallama hajawaapiza kufara katika qunut, katika kila swala wanapotekwa nyara Waislamu na makafiri, alikuwa akiwaapiza. Walipouawa Waislamu katika masat Bi'r Mauna, Mtume sallama hakuleta qunut. Lakini ni qillat alilm, na watu kukaa kufanya istihza na dini, imbihar na kufurahishwa na yale maendeleo ya kidunia ya kufar, wakati asomi katika Qur'an, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Ala tardha ya ibn al-Khattab an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam, mali walid-dunya, mali walid-dunya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam azungumza maneno kama hayo, utasemaje? Wallahu almusta'an. Almuhim, mtu achunge maneno kama hayo yaweza kumpelekea katika kitanguo hiki cha Uislamu.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.